Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:5-7 inasema, basi Yesu aliponyanyua macho yake akaona makutano makubwa wanakuja kwake, akamwambia Filipo, tununue mikate wapi hawa wapate kula? Alisema maneno haya amujaribu, kwani alijua mwenyewe atakayoyafanya. Filipo akamujibu, mikate ya dinari 200 haitafaa kwao, kila mmoja apate kidogo tu. Bwana alipoona makutano makubwa wa watu, alitumia maneno haya kumujaribu Filipo. Wakati Bwana anapojaribu imani yetu ni kusimamisha na kuiongeza. Alimuuliza Filipo, tununue mikate wapi? Filipo alitoka muji wa Bethsaida. Mawazo yake ya kwanza yalikuwa kuhesabu pesa zao. Dinari 200 zilikuwa nyingi, lakini hakuweza kutosha kwa kila mmoja kuwa na kidogo. Sasa mawazo, tunatafuta wapi wakati tunapatikana na mahitaji makubwa? Usiwe kama Filipo, lakini soma wa Filipi 4:19. Nakumbuka, Mungu wangu atajaza mahitaji yenu yote kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amina.